Sasa tuone kilichoendelea na kupeleka moja kwa moja mpaka mjini downtown Dallas. Mpaka leo, kama nilivyotangulia kukwambia, kifo cha Kennedy ni moja ya matukio ambayo watu wanajiuliza maswali mengi. Hata baada ya ripoti rasmi kutolewa, ilizidi kuleta maswali zaidi. Hadi leo, moja ya swali kubwa wanaojiuliza watu wanaoamini mauaji yalipangwa, wanasema kwa nini gari la rais lilipunguziwa ulinzi na badala yake kundi kubwa la walinzi walikuwa wamezingira gari la nyuma, huku wachache wakiwa kwenye gari ya rais na kuacha nafasi ya wazi kwa rais kuonekana vizuri. Hakukuwa na mtu mwingine yoyote katika msafara huo ambaye umuhimu wake ungestahili ulinzi zaidi ya rais. Hii ni moja ya hoja kubwa wanaoitumia wale wanaoshtumu kuwepo kwa njama za kumuua rais. Wanahoji kwa nini alipunguziwa ulinzi. Sasa kujaribu kujua kilichotokea, hebu ngoja nikupe picha kamili jinsi msafara ule ulivyokuwa. JF Kennedy alipanda gari aina ya Lincoln Continental Convertible ya mwaka 1961 ambayo ilikuwa imeboreshwa ili kukidhi masuala ya kiusalama. Ingawa siku hizi gari ya rais wa Marekani inaitwa The Beast, yule fulani hivi la kutisha. Sasa hii ya Kennedy, dereva wake alikuwa afisa wa Secret Service Agent William, na siti ya mbele katikati alikuwa ameketi afisa mwingine wa Secret Service ASAIC Roy Kilman. Huyu ni Assistant Special Agent in Charge. Huyu ndo yule afisa ambaye unakumbuka sehemu zilizopita nilikueleza alipewa maagizo na O'Donnell aliyekuwa rafiki wa karibu wa Kennedy na katibu wake aliyeshughulika na masuala ya uteuzi, kuwa kama hakutakuwa na mvua mjini Dallas, basi ahakikishe kuwa gari atakayopanda rais inakuwa wazi ili kuwarahisishia wananchi kumwona rais kwa uzuri na kupungiana mikono. Je, mvua ingenyesha siku hiyo, Kennedy asingeuawa? Wauaji walikuwa na plan B. Je, mvua ingeweza kubadili story tulionayo leo hii? Hakuna anayejua. Bado tupo kwenye gari ya rais, eh? Siti za nyuma kabisa za gari hii ya wazi, mkono wa kulia alikuwa ameketi Rais Kennedy, huku mkono wake wa kushoto akiwa ameketi mkewe Jacqueline Kennedy. Ubavuni mwa gari kulikuwa na pikipiki mbili za polisi kila upande, ambapo mkono wa kushoto kulikuwa na pikipiki zinaendeshwa na polisi wa kituo cha mji wa Dallas, Ofisa Bill Joel Martin na Ofisa Bobby Hughes. Yes, taarifa zote zipo mtandaoni ukifuatilia. Kama nilivyokuambia, wenzetu si wachoyo wa taarifa. Kennedy alikuwa na msururu huu wa magari na walinzi uliotoka uwanja wa ndege wa Love Field kuelekea Trade Mart katikati ya mji wa Dallas. Hapa ukumbuke ni Rais Kennedy, safari yake kutoka uwanja wa ndege wa Love Field na alikokuwa anaelekea Trade Mart ni kilomita 16 tu, lakini ilipangwa msafara usafiri kwa mwendo wa takriban na kutumia dakika 45 ili kumpa rais muda wa kutosha kusalimiana na wananchi wake njiani. Wananchi nao hawakuwa nyuma siku hiyo, licha ya kuwa uchaguzi uliopita halikuwa jimbo lililomchagua Kennedy kwa wingi, lakini raia walijitokeza wengi na kujipanga barabarani kumlaki rais. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 150,000 hadi 200,000 walikuwa wamejitokeza. Msafara ulizidi kuchelewa zaidi baada ya Rais Kennedy kuamuru msafara usimame mara mbili barabarani nje ya ratiba iliyopangwa ili aweze kuwapa mikono wananchi. Mara ya kwanza aliamuru msafara usimame ili kuwapa mikono watu wa Kikatoliki waliokuwa wanampungia mikono barabarani. Mara ya pili walikuwa ni wanafunzi wa shule ambao nao walikuwa wamejipanga barabarani kumshangilia. Sasa saa 6 na dakika 29 msafara wa rais ukiingia katika eneo kubwa, mtaa ujulikanao kama Dealey Plaza, ambao zamani ulikuwa na bustani na maeneo ya watu kupumzika. Mbele ya macho lilipokuwa linaonekana jengo hatari, jengo lililobeba mauti, jengo lisiloweza kusaulika, jengo lililobeba kifo cha Rais Kennedy, jengo la Texas School Books Depository. Wakiwa bado eneo hilo hilo la Dealey Plaza, msafara wa rais ukakata tena kona ndogo kutoka mtaa mdogo wa Houston Street na kuingia mtaa wa Elm Street. Bado jengo la Texas School Books, jengo lililobeba kifo cha Kennedy, lilikuwa linaonekana machoni, japokuwa walikuwa wanaelekea kulipita bila kuwa na taarifa ya kinachokwenda kutokea sekunde kadhaa mbele. Kennedy na mkewe Jackie walikuwa wanapungia mikono mamia ya wananchi waliojipanga barabarani kumshangilia. Kwa kuzingatia kuwa Kennedy alipata kura kiduchu eneo hili la Dallas wakati wa uchaguzi mkuu, hivyo mkewe Jackie akamgeukia na kumtania. Kwa hizi shamra shamra, huwezi kusema eti wananchi wa Dallas wanakuchukia. Jackie anaongea huku anatabasamu kumwangalia mumewe. Kennedy naye akamjibu, hakika siwezi kusema wanachonichukia. Hapo Kennedy amemwambia hivyo mkewe huku anatabasamu kuwapungia mikono wananchi. Na hii ndio ilikuwa kauli ya mwisho ya Rais JF Kennedy ambayo aliisikia mkewe na kuja kuisema siri hiyo kwenye interview alizofanya baadaye. Tayari ilikuwa ni saa 6 na dakika 30 na mbele yake alikuwa amebakiza Chini ya sekunde 15 za uhai wake. Ni nini kilitokea? Mlio wa kwanza wa risasi, wengine wanadai kwamba hawakuusikia, lakini umesikia ya pili ndo afisa usalama huyu anasema hakuusikia. Kwa hiyo kulikuwa na mkanganyiko hapa, na hata baadhi ya maafisa wa Secret Service, baadhi yao nao wanadai kwamba hawakusikia mlio wa kwanza wa risasi, na hata wale ambao waliusikia walidai kwamba walidhani labda ilikuwa ni pancha ya tairi la gari ama kitu kingine chochote. Hii ndio sababu ukiangalia katika kipande hiki cha video, baada ya kupigwa kwa risasi ya kwanza hakukuwa na taharuki yoyote kutoka kwa wanausalama wa kumlinda rais na msafara uliendelea kama kawaida. Risasi hii ilipigwa katika muda ambao Rais Kennedy, mkewe Jackie na Governor Connally wote walikuwa wamegeukia mkono wa kushoto kupungia wananchi, na ghafla wote wakageuka mkono wa kulia kupungia wananchi walio upande huo. Unielewe hapa, katika muda huu walikuwa wamekwisha lipita jengo la Texas School Book linalotajwa ndimo alikuwa muuaji, na walikuwa wamelipa mgongo kwa kuliacha umbali wa takribani mita 81. Hii ya pili ilifyatuliwa sekunde ambayo Kennedy ameinua mkono mmoja juu kwa kupungia wananchi. Risasi hii ilipenya nyuma yake katikati kabisa ya shingo na nyama ya juu ya bega na kusababisha majeraha madogo kwenye uti wa mgongo, na kisha ikapenya ndani na kuharibu sehemu ya juu kabisa ya pafu la kulia na kutokea kooni ikiharibu sehemu kubwa ya koo. Baada ya kupigwa na risasi hii, katika kipande hiki cha video unaweza kumuona Rais Kennedy akiwa amekunja ngumi na kuelekeza mkono wake mbele ya uso wake usawa wa mdomo kama vile anakohoa na kuinama kwa mbele kidogo akiegemea upande wa kushoto aliko mkewe.
This moment gives rise to what is called the single bullet theory, that the second shot hit both men, passing through the president and into the governor. This is challenged by those who say that President Kennedy and Governor Connally
Ukiangalia unaweza kumwona mkewe akiwa anamkumbatia na kumzungumshia mkono wake mabegani kwa Kennedy kumuuliza kama yuko sawa. Mpaka muda huu hakujua kama mumeo amepigwa risasi. Risasi hii ya pili iliyompiga Kennedy ilipotoka kooni kwa Kennedy ilienda moja kwa moja na kumpiga Governor Connally. Risasi hii ilimpiga Governor mgongoni chini kidogo ya kwapa upande wa kulia na kutengeneza tundu la umbo la duara na kuharibu kiasi cha inchi 4 cha mbavu yake ya tano upande wa kulia kisha kutokea kifuani. Nitakuelezea huko mbele kuhusu utata wa risasi hii ya pili iliyompata Kennedy na Governor Connally kwa pamoja na ile risasi ya kwanza ambayo haikuleta madhara yoyote. Hii risasi ya pili hadi leo wanaita the magic bullet, risasi ya maajabu. Risasi ya pili kumpata rais, ambayo ilikuwa ni risasi ya tatu kupigwa, ilimpata kichwani upande wa juu kulia. Risasi hii ilifumua kabisa eneo hilo la kichwa na kusababisha sehemu ya ubongo wa mbele kumwagika. Damu nyingine karuka nyuma ya gari kwenye trunk na nyingine kutua mpaka kwenye mkono wa kushoto wa afisa Secret Service alikuwa anaendesha gari ya wanausalama waliokuwa gari ya nyuma ya rais. Ndani ya sekunde 2 baada ya mumewe kufumuliwa na risasi kichwani, First Lady Jacqueline Kennedy akaruka kutoka kwenye siti yake na kuanza kuparamia nyuma ya gari kwenye trunk. Sasa tofauti na wengi wanavyodhani kwamba alikuwa anajaribu kukimbia kuokoa maisha yake, ila ukweli ni kwamba alikuwa anaokota kipande cha mfupa wa fuvu la kichwa kilichodondoka kwenye nyuma ya gari kwenye trunk baada ya mumewe kufumuliwa kichwa na risasi. Sekunde hii hii ambayo First Lady alikuwa anaparamia gari kwenye trunk katikati ya gari ya nyuma, Special Agent Clint Hill ambaye alikuwa ananing'inia kwenye mlango wa mbele kushoto akaruka na kuanza kukimbilia gari iliyombeba rais na First Lady. Huyu ndio ulimsikia mwanzoni wakati naanza kupa hadithi hii, na ulimsikia sehemu iliyopita pia. Dereva wa gari la rais alikuwa ameongeza mwendo baada ya mushkeli kutokea na dhahiri kuonekana kwamba rais yuko hatarini. Hivyo basi ilimbidi Clint Hill kujaribu kuparamia gari mara kadhaa mpaka alipofanikiwa kuidandia gari na mara moja kuwafunika rais na First Lady akiwakinga kwa kutumia mwili wake kama ngao. Sasa kutoka hapa na kuendelea ndipo sakata linashika kasi zaidi. Usidhani story imeisha. Hapa ndio tata na mambo mengi yalijiri. Nani kamuua rais? Kwa nini? Kwenye usalama kuna msemo wao wanaotumia wazungu kuwa don't take a chance, wakimaanisha hakuna mwanya wowote ambao wanausalama huupuuzia. Hata kama ni kasoro ndogo, huwa wanahakikisha wanajiridhisha kuwa haiwezi kuwa na madhara. Hata pale hali inapoonekana kuwa shwari, huwa hawabweteki kuamini hakuna linaloweza kutokea. Lee Oswald anayetaja kuwa alimuua rais, una taarifa kuwa moja ya sababu kubwa ni kuwa bunduki iliyokutwa kwenye jengo hilo iligundulika aliingiza yeye kupitia mtandao wa kuuza bunduki online. Je, yeye ndiye alimpiga risasi rais? Hata hivyo, wachunguzi huru wengi wakiwemo maafisa wa CIA na FBI pia wamefanya chunguzi zao, na sehemu ijayo nitakuletea mengi zaidi.